Number 36 37. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 12 36 37. Wewe ambao uko hapa, amini Mungu. Hatuko hapa kwa sababu tuko wachache ama wengi. Kila mtu amekuja kupokea kutoka kwa Mungu kulingana na mahitaji ya moyo wake. Kila mmoja anajijua yale unapitia, unajua yale ambayo hujapata, unajua yale ambayo unataka Mungu akufanyie, unajua. Kwa hivyo tunapohubiri injili hii, mimi na wewe, nataka ukuwe mtu ambaye utashika mambo haya. Vile mahubiri imehubiriwa asubuhi, watu wamepungua upendo wa Mungu. Watu wanakuja kanisani, wengine wasaidie, usiposaidia mtu hatakuja tena. Lakini kwa wewe ambao unaamua kuja kanisa hivyo kwa hiari na kumwabudu Mungu kwa hiari, baraka zako ni mingi sana kuliko za watu wengine. Yaani zile vitu Mungu atafanya kwa maisha yako ni vitu mingi sana ambavyo utapatiwa. Katika kitabu cha Mathayo namba 12 mstari ule wa 36. Kwa sababu nimeshangaa na maneno ambayo unaongea yako na nguvu. Tunaweza ipatia topic sisi wenyewe. Maneno yako na nguvu ya kusababisha baraka kwa maisha yako ama kuleta laana. Sikiza vizuri. Maneno ambayo unaongea yanaweza kukupa baraka ama laana. Maneno unaongea yanaweza kupatia uzima ama mauti. Maneno unaongea yanaweza fanya biashara yako ikuwe kubwa ama ishe. Maneno unaongea, maneno yako na nguvu. Na Yesu akasema kwa maneno yao watahukumiwa kwa maneno yao. Amen. Maneno itahukumiwa. Kwa hivyo the time unaongea, nataka uangalie, kwa sababu mwaka ndio huu unaanza kwenda. Sasa hivi tunamaliza mwezi wa pili, mwaka unaenda. Ni nini unaongea? Ni nini unataka Mungu akufanyie? Tumetabiria watu, kaambia watu ya kwamba kupita na watu kwa hii nyumba. Kuna watu kwa hii nyumba. Basi nawaambieni, siku ya hukumu watu watapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa wanalolisema. Maana kwa maneno yako utakubaliwa kuwa mwadilifu, na kwa maneno yako utahukumiwa kwa hatia. Maina, soma English. Soma English.
The Bible says, you can be sure that on Judgment Day, everyone will have to give account of every useless word he has ever spoken.
Yes. Useless why? Useless.
He has ever spoken. Your words will be used to judge you, to declare you either innocent or guilty.
Yes. Kabisa. Sikiza hapa vizuri sana tuelewane na wewe. Nataka kufundisha kitu ndio uone. Kumbe maneno ambayo tunaongea yanaweza kutupatia tuwe waaminifu wa Mungu ama tuwe watu ambaye tunahukumiwa. Usingojee kuhukumiwa na mtu. Lakini kwa mdomo yako mwenyewe unaweza kupata katika judgment kulingana na mambo ambayo uliyanena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Baba Yesu anasema mwenyewe hapa, anawaambia hawa Mafarisayo na walimu wa sheria, anawaambia neno hili, anawaambia kwamba basi nawaambieni, siku ya hukumu watu watapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa. Amen. Siku ya hukumu, judgment day. Yaani yale maneno umeongea yote unaongea ukiwa peke yako. I hope mtu, sioni kama mtu anaweza kuwa anaongea akiwa peke yake. Amen. Lakini mimi saa nyingine huongea. Amen. Sasa mimi huongea saa nyingine mwenyewe, huongea. Ujiongeleshe. Naambia huyu mtu wa ndani, wewe unajua hivi. Sasa I hope haukuongea peke yako, lakini maneno huongelewa na watu. Unaweza pata mtu muongeleshe, unaweza chukua simu ukapigia mtu kaongea. Sasa maneno yako ambayo unaongea, sijui mbona iko nini hivyo. Wewe ambao umekuja leo, tunaenda kujifundisha maneno ya baraka kwa maisha yetu. Hatutashinda tukiongea laana kwa maisha yetu. Hatutakuwa watu wa kuongea kwamba I'm failure, mimi sitaweza. Leo nataka kutamka kwa jina la Yesu, yeyote ambaye ameingia kwa hii ibada, tunaanza kuongea maisha ya ushindi. Unaanza kutamka ile kitu unataka. Kama ni ndoa, tamka ndoa. Kama ni kazi, tamka kazi. Kama ni baraka, tamka.
Wakati unaanza kuongea mazuri kwa maisha yako, saa hii inaweza kuwa huna pesa, inaweza kuwa huna kazi, inaweza kuwa huna ndoa, inaweza kuwa huna watoto, inaweza kuwa unatafuta kazi, lakini the time unaanza kuongea, kila wakati unaongea unasema ya kwamba najua sijapata kazi, lakini nitapata kazi, mwezi hii itaisha kama sijapata kazi. Wakati unaendelea kuongea, kazi inakupata. Sijui kama umeelewa. Sijui kama umeelewa. Ukiona watu wameishi kwa nyumba nzuri, usianze kuwa na wivu. Anza kusema leo naishi kwa rumu moja, lakini kesho nitaishi kwa rumu tatu. Kazi inaweza kuwa ni mshahara kidogo, lakini nataka uongee, useme ya kwamba hata kama sijapata mwingi, najua mimi ni tajiri, najua kesho yangu ni mzuri, kesho yangu ni mzuri, kesho yangu ni mzuri, sitakuwa maskini, nitakuwa tajiri. Watu tunaokoka, maneno yetu yakuwe na nguvu, nguvu ya kuleta baraka, sio nguvu ya laana. Tutamke maneno ya baraka kwa nyumba zetu, kwa kanisa yetu, kwa watoto wetu, kwa biashara. Tutamke maneno mazuri. Maneno. Sikia Baba Bible inasema kama katika Malaki 3 mstari wa 16. Malaki 3, sikia hapa nikwambie sasa, ndio nimekuja kwa mahubiri. Walipofanya nini?
Then the people who feared the Lord spoke to one another, and the Lord listened and heard what they said.
Who fear the Lord Yes.
In his presence there was written down in a book of a record, in a book of records of those who feared the Lord
Yes. Yes. For those who fear the Lord
and respected him. 17. Then they will be my people, said the Lord Almighty.
Yes. Yes. Almighty.
On the day when I act, they will be my very own.
Yes. Yes.
I will be merciful to them as a father is merciful to the son who saves him.
Endelea. Yes.
18.
18.
Once again, my people will see the difference between the difference between what happened to the righteous and the wicked.
Yes. Yeah. The righteous and the wicked. The difference between the wicked and the righteous. Yaani tofauti ya watu ambao wanampenda Mungu na wasiompenda Mungu. Hebu uliza mwenzako, unampenda Mungu? Najua nyinyi nyote mmeokoka. Lazima kutokezee kuwa na time yenye sasema Kevo, nikikupata na vijana wengine unatembea vile unatembea, kukuweko tofauti ya hao vijana wengine na wewe
To the person who serves me and the one who does not.
kabisa. Sasa sikiza hapa vizuri, sasa nimeanza kuhubiri. Nimeanza kuhubiri sasa. Watu wakakusanyika, wateule wakakusanyika, wakaambiana. Walipozungumza wao kwa wao na Mwenyezi Mungu, Mungu akasikia mazungumzo yao. Nataka nianze sasa. Ni wakati mwingine wewe ukae na mtu ambaye unamjua. By the way, hakuna kitu kama partner prayer kwa Bible. Hiyo partner prayer iko na mshele mingi sana. Mimi sitaki kuwa partner prayer mtu, niambie tu nikuombee. Lakini usinipatie time tutakuwa tunaomba tuamshane. Usijaribu kufanya hivyo. Labda wakati huu nataka ninaunguruma vizuri na naota maono yangu vizuri na wewe unanipigia simu. Hakuna mambo ya partner prayer kwa Bible. Wewe uliona mahali? Mbele yake kikawekwa kitabu ambacho kiliandikwa kumbukumbu wale waliomcha Mungu kwa heshima. Walipozungumza, kikaletwa kitabu mbele yao. Kitabu kikaletwa mbele yao, kikafunguliwa kitabu. Yaani walipoongea, kitabu kikaletwa mbele ya Mungu kikafunguliwa. Akasema, amen. Kuna Kevin, kuna Maina hapa, kuna Dorin yako hapa, kuna fulani. Wakiangalia matendo yao wakapata ni watu walimwabudu Mungu katika heshima. Sikia, sasa Mungu anataka hivi, Mungu anataka tumwabudu kwa heshima. Tumekuja siku ya leo kwa nyumba ya Mungu, tunaanza kuongea siku ya leo na vitabu vitakapofunguliwa, na Biblia inasema ya kwamba na Mungu atasikia maombi. Natamka kwa jina la Yesu, Mungu asikie maombi yako, Mungu asikie mahitaji yako. Yeyote ambaye ataongea kwa hii nyumba, tunatabiri kwa jina la Yesu, maombi yako yasikizwe, maombi ya kupata kazi, maombi ya ndoa, maombi ya kupona, maombi ya kwenda mbele. Mungu asikie maombi yako. Somebody say yes.
Ukiomba maombi yako itasikika. Yote msala mpaka unaongeza umasikini wote alimali, na bado uko maskini. Mungu akubariki ukawe mtu tofauti na wale ambao hawajaokoka. Maisha yako yakwende juu juu zaidi. Yaani Mungu afungue milango wale ambao wamekudharau tena wameenda kusema ya kwamba mwaka huu ni mwaka kama zingine. Nataka kusema ya kwamba mwaka huu wacha Mungu akaweka tofauti kati ya waliookoka na wasiokoka. Kwa hii madhabahu ya kwamba lolote utaongea Mungu akusikie. Wale watu ambao wanaongea mabaya, anzeni kuongea mazuri kwa maisha yenu. Na wamama bado wanaongea, wengine hapa wanaongea. Ulizaa watoto watatu wawili, ukasema sitawahi zaa tena. Amen. Unaongea tu hivyo, sitazaa, sitazaa. Wenye wanazaa wazaa. Mimi sizaa. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kwa sababu kuna mwanaume ukaona mimba ndio hiyo. Amen. Hata kama utumia family planning mnatumianga, najua mnatumia. Mko hapo mnatumia. Mimba ndio hiyo. He. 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 Ukipiga piga ukijaribu kutoa haitoki. Juu mnauanga, haitoki. Huyu mtoto ni kichwa ngumu, hatoki. Ukimeza dawa haitoki, anaepa dawa. Unazaa mtoi ambao umekachukia. Bwana sasa, kama ungali unazaa usimtukane mkunga. Hiyo sio Bible, lakini hiyo iko tu kwa vitabu za masomo. Anaenda kuamua kwa wale mama ambao wameokoka. Kuna mama amekutukana, kuna watu wamekudharau, lakini Mungu anaenda kuamua leo ni nani huyu ambaye ameokoka. Wakati wa Elia Mungu aliamua kati ya Elia na wale manabii wa uongo, Mungu akasimama na Elia. Ninatamka kwa jina la Yesu, Mungu asimame na wewe kwa maisha yako, kwa kazi yako, kwa watoto, kwa ndoa yako. Mungu asimame na wewe. Usiwe failure bali uinuliwe. Usiwe mtu maskini bali uwe tajiri. Amen. Hayo maisha. Sema mimi sitaishi kama baba yangu vile aliishi. Mimi sitakuwa mlevi kama vile baba yangu alilewa. Mimi sitaoa bibi wengi vile baba yangu alioa. Kataa. Yaani hiyo mambo ya kukataa. Ukishakataa inajiumba. Sasa Mungu analeta vitu kwa maisha yako. Vitu zinakuja ile kwa maisha yako kupitia vile unaongea na kutumia akili. Agiza leo kuna Mungu ataenda kufanya mambo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Sio mwisho ya kwamba ukaenge mahali unasema watu wanataki. Yaani vile ulifukuzwa sio mwisho wa maisha yako. Kuna vile Mungu anataka kuinue. Kukataliwa kazini, kufukuzwa ni mwanzo wa wewe kubarikiwa. Ukifukuzwa wewe kazi, Mungu anafungua mlango mwingine. Ninatamka tena, nasema ya kwamba ukienda kazi uambiwa hakuna, jua kuna mlango mwingine kubwa ambayo inafunguliwa kwako. Amen. Akiwa hata kama sina kafea, lakini nitanunua gari yangu. Yaani unaongea tu. Usiharibike kichwa, lakini unaongea tu maneno ambayo yanakupatia nguvu. Ile duka liongelee. Hiyo saluni iongelee. Ukishafanya sacrifice, tumeshaiombea, unaanza kuongea kutaka ile kitu ulifanya. Bwana wangu ameokoka, watoto wangu wameokoka, watoto wangu wamepita mtihani, mimi ni mzima. Yaani hizo vitu naongea zinaanza kuja. Tukifanya hivyo kuanzia leo, hata hii kanisa imejaa. Tunaenda mbali na Yesu. Mungu amesema mwenyewe ya kwamba kuna watu watabarikiwa. Amen. Katika jina la Yesu. Sitaki kuhubiri na sauti, nataka kuambia tu ya kwamba leo vitabu zikafunguliwe. Mungu akaweke tofauti ya wewe na ndugu zako. Hauwezi zaliwa ufanane na ndugu zako. Wewe wakati unaongea pastor, lazima ujue mlizaliwa pamoja, lakini wewe ni tofauti na wao. Kama wao ni walevi, wewe sio mlevi. Kama wao walishindwa na maisha, wewe utashindwa. Kama wao walitoka kwa ndoa wakaingia kwa ingine, wewe utakaa kwa hiyo. Ya kwamba uanze kusema kwamba mimi ni tofauti na wale wengine, ninaenda mbali. Labda wewe utakuwa mtu wa kwanza kuingia na gari kwa hiyo nyumba, kwa hiyo boma. Hapo kwa sababu sasa nimeshamaliza. Walikuja na maneno ya pia ya kuogopesha watu. Amen. Ni mbaya sana mtu akuja kuambie Unajua kwa siku hizi wachungaji wako kama hawa manabii, anakuangalia na kuambia wewe unakufa. Anakuambia unakufa. Yaani anakushtua. Akishakushtua anakuambia lakini usijali, nitakuombea utapona. Lakini ushastuka. Ukiwa hata kusema hapana, hapana. Hata kama umefika mahali ndani utapapo anafunga nyumba, usiuziwe uoga. Mwambie funga tu, lakini najua jioni nitakutumia pesa. Amen. Usipigie landlord na makoti. Usiuziwe. Sasa waliuziwa uoga wakawa, lakini mtu mmoja wawili hao ndio walifika katika ile nchi, wakasema, kaka wakasema hapana, tuko na uwezo wa kuwashinda, tuko na Mungu aishie milele, Mungu atatupatia ushindi. Na leo natangaza ya kwamba kwa maneno yako utapata ushindi. Wale wamekuuzia uoga, wamesema ndoa yako itaisha, leo nakanusha, ninasema ndoa yako iko. Wale wanasema ya kwamba hautapata kazi, nasema leo utapata kazi. Wale wanasema biashara yako itaisha, nasema ya kwamba biashara itaendelea. Kama university. Yaani mimi huwanga nashangaa, mimi sikusoma vile sana. Nilifika class 8 term ya kwanza nikatoroka. Hata Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikitoka na kwa nyumba na mtoto nampeleka kwa gari, anaenda shule ya boarding. Yaani naambia Mungu, huyu ni nani? Ni mtoto wa bibi ambaye nilitoroka shule. Na huyu anapenda shule na huyo mwingine. Naambia Mungu, kumbe maisha yanaweza badilika. Naomba leo Mungu abadilishe maisha yako. Vile wamekuzoea kukuona, wakuone tofauti. Sijui kama mtu anasikia, sijui kama mtu anasikia. Yaani kumbe, Mungu abadilishe agenda. Mungu abadilishe agenda. Mungu abadilishe agenda. Walisema utakufa, leo uko mzima. Leo uko mzima. Ajenda ibadilishwe kwa maisha yako mama. Amen. Ibadilishwe maisha. Badilishwe mami. Mungu akubadilishie maisha. Kama ulikuwa unaenda kubadilishiwe, vitu zianze kufanyika. Pesa ikuwe kwa mfuko, pesa isiishe kwa mikono yako. Hata kama huna mtu akutumie tu. Yaani Mungu alazimisha vitu. Walipoleta habari mbaya, lakini kuna mtu alikuwa hapo akasema hapana, vile mnaongea sio hivyo. Naomba Mungu kutokezee mtu aseme vile mnaongea kwa huyo sio hivyo. Ilikuwa hivyo, mimi nilikuwa hapo. Mimi natamka kwa jina la Yesu, Mungu abadilishe maisha yako. Kama kuna mtu anaongea mbaya juu yako, Mungu abadilishe. Yale walisema tunabadilisha. Walisema wewe ni mgonjwa, kumbe wewe sio mgonjwa, wewe ndio wagonjwa.
Wako nyosha katika maisha yangu Mfalme. Father, we thank you for this day, for your power. Lakema katababosakaya. Najua kuna wakati mmoja utakumbusha Mungu, umwambie pale yale ambayo umetenda. Kuna mambo Mungu anaweza fanya watu wakashangaa. Usidharau maisha yako, bali kuna kitu Mungu atafanya. Kuna watu ambaye Mungu angependa kuwasaidia leo, hata hawa Mungu atawasaidia. Rimazekete kuhangaika na maisha kila wakati. In the mighty name of Bwana Yesu asikize. Bwana, watu hawa wanakuita Baba, wamehangaika. In the name of Jesus. Usalama. Hey! Asha wako wapi? Songa mbele kidogo. Songa mbele kidogo. Sasa kujeni tu zote, kujeni. Kujeni sasa. Kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yako unapomtumikia Mungu kwa uaminifu. Yeyote ambaye alikuvunja moyo ama kantawaza, pokea nguvu za Bwana, natamka kupitia kwa wewe, uchawi nyumbani uvunjike, uchawi uvunjike. Vision, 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 vision. Mshike mkono huyu, shika mkono, shika huyu mkono huyu. Haya, Father, in the name of Jesus. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Hakuna kuachana mfalme, hakuna kuachana kwa hii ndoa. Naachilia baraka za chakula, baraka za kila kitu, watoto kwenda shuleni, naachilia nguvu za Bwana. Bwana Yesu afunguliwe kabisa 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 kabisa, kila minyororo ikatike, iliyomfungwa ikatike, watu ambao wakutulia hiyo roho, spirit, come out, come out, come out, come out, come out. Something is happening. Kitu inafanyika, kitu inafanyika, kitu inafanyika. Achilia nguvu za Bwana katika nguvu za Bwana, achilia katika mwili huu kila mapepo iliyosukuma uchawi, roho ambayo inainuka, ndoto mbaya, na kamata hizo ndoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Come out. Come out. Come out. Watu ambayo wakutulia, watu ambayo walikaa katika madhabahu ramakete babaza, madhabahu za umaskini, madhabahu za kukosa kazi. Loose now, loose now, loose now, loose now. Kwa tumbo, tumbo kuuma, come out. Maumivu ya tumbo, come out. Shika yeye, shika vizuri yeye, katika jina la Yesu. Lamazuke barabazika, roho ya kuchanganyikiwa, kila roho inayotumwa kwako ya kuchanganyikiwa, hiyo roho naikamata mahali imetumwa, hiyo roho naikamata kwa jina la Yesu na kurejesha nyota yako. Narejesha hiyo ndoa ambayo ilipotea, narejesha msamaha ndani ya roho yako, narejesha msamaha ndani ya roho yako, narejesha msamaha ndani ya roho yako. Walikukosea najua, waliongea vibaya najua, walisema laana najua, na kuondoa hiyo maneno waliongea kwako katika kama in the name of Jesus, come out. Kila maroho ya divorce, watu ambao kuoleka, come out in the name of Jesus. I connect you now, I connect you now, I connect you now. Na kufungua macho ya kuona mbali.
Imetulia, ndoa ambayo iko na amani. Wewe ambaye uko na shaka, maisha mabaya, unasumbuka kwa ndoa, vita kila siku, ninakanusha hiyo ajenda ya shetani. Hakutakuwa na hizo vita kwa hiyo ndoa. Ninaomba ya kwamba kuanzia leo ukabadilishiwe maisha. Wewe ambaye unataka kazi, maisha yamekuwa magumu, ukitafuta upate, ukitafuta kazi upate, na kubadilishia hiyo anga